Wanachunya na waombolezaji wengine wote, poleni sana. Ndugu zangu wana Makongolosi na Wanachunya, tumepokea taarifa ya kifo cha ndugu yetu Michael kwa masikitiko makubwa sana. Kifo kilichotushtua, kifo kilichojaa mateso, kifo kinachoshindwa kuelezeka kwa namna yoyote ile. Ukianza kuelezea aina ya kifo hiki, neno ambalo linaweza kutupa faraja ni kumtanguliza Mungu mbele. Na yale yote ambayo yanafanywa kama ambavyo baba mchungaji amesema hapa kwa sirini, hayawezi kupata nafasi ndani ya wilaya yetu ya Chunya. Kama mnavyofahamu, Chunya ni tulivu, Chunya ni salama. Hivyo watu wachache wasije kuharibu sifa nzuri na amani tulionayo ndani ya wilaya yetu ya Chunya, kwamba mtu yoyote atakayeingia Chunya kwa namna yoyote, kwa njia ya siri, kwa kufanya uovu, hawezi kutoka salama. Tunalipongeza jeshi letu, limefanya kazi kubwa, na tunazidi kuliomba lifanye kazi kubwa zaidi kuhakikisha kwamba jamii yetu ya Wanachunya na Watanzania kwa ujumla iendelee kuwa salama, iendelee kuwa sehemu nzuri ya kuishi na kujitafutia riziki yake. Niwaombe Wanachunya na wana Makongolosi, kipindi hiki cha msiba huu tuendelee kuwa watulivu. Tuendelee kuwa watulivu kwa sababu serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan iko kazini usiku na mchana. Na niwahakikishieni Chunya itaendelea kuwa salama. Michael anapokuwa amelala, tuna mengi ya kujifunza juu ya msiba wake, hata namna ambavyo wananchi wamejitokeza. Mimi na wewe tujitafakari, siku tutapokuwa tumemaliza safari yetu duniani, je, watu watakuja kutukimbilia na kusindikiza kama tunavyomsindikiza Michael? Hii maana yake na ishara kwamba Michael alikuwa anaishi vizuri kwenye jamii tuliyokuwa.
Chochote unachofanya kitaingia kwenye hukumu, na wengine hukumu wanaipata hapa. Na mimi naomba ombi langu, mimi Mchungaji Tinga, ombi langu nasema, Mungu, hivi huoni? Hivi Mungu huoni mauaji haya? Mungu haoni kweli? Je, hiki kilio kipite bure? Je, watoto wanaoachwa yatima, Mungu huoni? Nataka kusema haitapita bure. Yeyote afanyaye uovu wa namna hii haitapita bure. Mungu anaona. Hiyo ni laana, kama sio kwako, kwa watoto wako, kama sio kwa watoto wako, kwa wajukuu zako. Acha mauaji, acha roho ya wivu, acha roho ya mauaji, acha jeuri. Mungu anajua yako, huwezi ukajua siri alionayo. Inawezekana una mume lakini ana siri mbaya juu yako, anatamani akumalize ili uondoke awe mke mwingine. Hiyo ni siri ya mwanadamu. Inawezekana upo hapa unataka umuue mume wako ili urithi mali ulizonazo. Inawezekana uko hapa umeambiwa na mganga wa kienyeji, piga watu nondo ili ulete damu upate utajiri. Inawezekana uko hapa unafanya ujambazi, watu hawaishi kwa raha. Nataka nilete ujumbe kutoka ikulu ya mbinguni. Siri za mwanadamu Mungu anazijua. Nataka nikwambie kwa Mungu anaandika. Makongolosi, neno la Mungu sikia. Acha kufanya mambo ukisema watu hawajui. Mwenyekiti wa kijiji hajui, serikali haijui, mchungaji hajui, mama hajui, lakini Mungu anajua siri za wanadamu. Mungu anajua siri za wanadamu. Taifa letu la Tanzania limeingia kwenye roho ya mauaji. Watu wanapoua wanaua kwa siri, wanavaa mask, wanaita maski, wanavaa maski, humtambui, kumbe ni mjombako. Anavaa masura ya ajabu. Nataka niseme kupitia madhabahu hii, Mungu wa mbinguni anajua mauaji yanayotokea Tanzania. Mungu wa mbinguni anajua mauaji ni akina nani. Hata tukilaumiana ni kazi bure. Nataka niseme tumlilie Mungu. Mungu aondoe roho ya mauaji Tanzania. Mauaji yanaingia, watu wanaua baba zao, wanabaka ndugu zao wa karibu mpaka wazazi wao. Mungu anajua siri.